Mude yani wanapata muhaho. Yani nimekwambia dhamira yetu ile ile, msimamo ni ule ule, mwanaume ateteleki na mwanaume wa kweli hateteleki kweli, na akiteteleka huyo mwanaume feki. Nimekwambia tarehe 15 ukitaka kunioji mimi njoo Majoe kule. Nitakuwa zangu nyumbani nimekula bata batani mimi. Klabu ya Yanga itakuwa kule wapi kule? Itakuwa zake Rwanda kule, inaenda kucheza na Rhino Sport mechi ya kirafiki.
Mnaenda Rwanda tena? Na wakati mnajua mna mchezo.
Kuna mechi tumealikwa na Rhino Sport wanakwenda kuzindua uwanja. Kwa sisi kwa sababu tunataka tudumishe nchi, umoja wa Rwanda na pamoja na Tanzania. Kwa hiyo sisi tutakuwepo zetu Rwanda. Sisi Yanga tupo zetu Rwanda. Mtoto Mudi kama alikuwa anajiamini kweli angeingia finali, nende twende tukakutane sijui msimu sijui wamepeleka wapi finali. Tunaona nyenye kina Mangoma kina Ngwale TV. Nyenye mmepata mashuhuda. Mimi naye anayemkimbia mwenzie nani? Yeye tunaona alivyolala mbele jana juzi alivyolala mbele kule. Mbio, maana alijua kabisa kidume mimi ni sheta. Siku ile alivyokutana na Singida Black Star kando kala tatu mzuko akapewa kibaji.
Kwa maana kule alikukimbia wewe.
Mtoto wa Mudi pale kalala mbele. Yani ile unaambiwa ile zuga zuga, mtoto wa Mudi kakimbia. Kwa sababu nilikuwa na hasira. Yani mimi nilivyokuwa namtamani mtoto wa Mudi kama mtoto unavyotamani kula ubwabwa. Unajua ushawahi kumuona mtoto anatamani kula ubwabwa eh? Alafu kaona mnyima wewe nimekwambia natia huruma vibaya sana. Sasa nilivyokuwa namtamani ule kiumbe, yani ule mtoto, yani leo hii ile timu ya mtoto wa Mudi ile mbovu ile ile, yani ambayo sasa hivi mimi natangaza kwamba nanunua pesa mbovu na Simba chakavu. Wale nimekwambia hivi, kama viongozi wa Yanga hata kama wamelizia leo hii wakasema tarehe 18 tunapeleka timu. Nimekwambia hivi, hata kina Mziza amefumba macho, mtoto Mudi anakufa mapema tu pale. Tena tunaenda sio kuwagonga na tuwadufui, tunaenda kubidua benchi zima la watoto wa Mudi.
Hujui Aziz Ki hayupo sasa.
Nimekwambia hivi, ile namba amekwenda kulikava Mwamba. Unamjua Mwamba wewe alienda kulichama?
Azizi hayupo Azizi.
Azizi, kwani ngoja kwanza.
Huna wasiwasi?
Kabla ngoja
Alafu Mutale amewaka.
amewaka, angewaka kwa Singida Black Star. Mbona alikuwa anazunguka na kaptoa tu ndani kule? Huyo Mtale mnaomzungumzia, kwani hakuwepo kwenye walo kando ile mechi na Black Star kule? Wamedufuliwa kule, Mtale hakuwemo mle. Mbona alikuwa anazunguka na kaptoa tu ndani? Baba, ile namba amekwenda kulikava nani moja kwa moja pale kaka. Ile namba ameenda kulikava Chama moja kwa moja pale kaka. Kipindi anaondoka Mayele, watoto wa Mudi hawa wakasema Yanga kuchukua makombe sasa basi kaondoka mzaa kutetema. Baba ameondoka Mayele ndio kwanza mpaka mtu anakimbia. Sasa wewe unafikiri kama Mayele alikuwa anamsema kwamba mtu akutetema kaondoka, alafu akasema kwamba Yanga kuchukua makombe, lakini huyo huyo alosema Mayele hayupo bado kamuogopa Aziz Ki kakimbia. Haya, mwambieni sasa leo Samia tena uzuri Aziz Ki kaondoka kabla hajaingia finali. Sio nielewana kwa sababu Aziz Ki ameondoka ile mechi ya mwisho tumecheza pale nape KMC pale. Mtoto Mudi finali bado hajaingia, mimi nimeshaingia. Sasa alivyoona mimi nimeingia, Aziz Ki kaondoka. Kwa nini asingeingia finali tukakutane bila Aziz Ki hapo aone balaa lake? Moto wa Yanga unaombea ugali wa moto, mboga ya moto, ndani mtiti nje mtiti. Angeingia kule angeona.
Kwa hiyo huna wasiwasi. Azizi hayupo, mambo fresh.
Yani sina place. Sasa hata nikikukosea, nikikutajia ile kosi tu hapa, kwa unaona kabisa mtoto wa muda anaenda kufa. Sasa hivi kwa mfano hapa, namba 1 naenda kumpanga Diala, namba 2 nakwenda kumpanga yule mchezaji wao aliotoka kwao Israel Mwenda, namba 3 huku naenda kumpanga Shadrack Boka, namba 4 nakwenda kumpanga kijana yule muite yao yao jeshi kakabidhiwa nani Baka alokabidhiwa cheo cha ukoplo juzi tu hapa. Namba 5 nakwenda kumpanga bwana mdogo kabisa nani Dickson Job. Namba 6 nakwenda kumtaja mzee wa muda anaangalia tu muda wote, anaangalia muda day. Naenda namba 7 huku naenda kumpanga Afsa kuchemekea Max Nzengeli. Namba 8 Alidia Uto anampunguza hapa na anapumzika siku hiyo, namuenda kumpanga yule kijana kutoka Kenya Duke Abuye. Alafu namba 9 hapa naenda kumpanga Pacome Zua Zua. Namba 10 naenda kumweka lo ambao anasema mtoto wa Mudi kaondoka Aziz Ki, naenda kumpanga Chama pale. 11 sitaki kumpanga Mziza, nataka kwenda Raja Casablanca na kwenda kumpeleka Dube. Mtoto mmoja anakwenda kuchomokea wapi? Panga likosi lao kule na umtegemee Mutale aliokufa yule anawaonea vibonde.
Mutale umemuona lakini alianzia Morocco.
Amewaka. Nimekwambia amewaka.
Akaenda Zanzibar.
Sasa unilinganisha na mimi wale amecheza na wale vitimu vibovu vile. Mimi katika nchi naogopeka kaka. Na hivi ukitaka kujua mtoto wa Mudi kalitia ibwili, yani mimi kama ndo ningekuwa rais wa nchi, mtoto wa Mudi alipokosa ile kombe pale. Yani mimi ndo rais, nilikuwepo pale na washuhudia watu wote, nimekwambia yule mpira unaisha PM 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 wote, nakwambia laleni nchini wote bakola pale. Wamegongwa mbele ya rais wa Zanzibar, wamegongwa mbele ya rais wa TFF, wamegongwa serikali zima ipo pale watoto wa Mudi. Na bado eti wamegongwa na Berkane, wanamzomea rais wa kafu. Subirieni walu wapigwe lungu. Unamzomea rais wa kafu, wale watoto na akili nzuri kweli? Unamzomea rais wa kafu, wale watoto na akili nzuri. Wale watoto Shapagawa. Yaani wale watoto ukiwapima vizuri kichwani mwao, fuse kama tano hivi vimeshalegea wale. Unamlo sasa subirieni lungu. Na hisi mpaka sasa hivi wana mashtaka matatu. Wamemzomea rais wa kafu kwenye kombe, kwenye ligi waliocheza pale KMC jana, wamerusha michupa kwenye mechi waliocheza kule Babati kule wamerusha michupa, amempiga refa kule. Una timu mbovu na mlaumu refa wa nini?
Lakini kama mbovu mbona wamefika finali?
Final kwenye michuano gani? Kwenye michuano ile.
Michuano ya shirikisho ibara.
Angalia kwanza kule tangia mpaka anafika pale, angalia mechi zao za papatu papatu, mbuzi paka na beba. Mpaka unaona wanakuja kulalamikia ule uwanja kwa Mkapa, kisa wamefukia vichwa vya paka pale. Sasa wameenda kwenye uwanja wa chama wanali kule wa Zanzibar kule. Uwanja msafi hauna hata kokolo kule. Kilichowakuta kule kitu gani? Ndio maana mtoto wa Mudi bila ushirikina ashindi. Sasa tunaona wameenda kucheza Asafi kule Babati, tunaona walivyodufuliwa kule. Wameenda kukutana na refa ambaye hawabebi watoto wa Mudi. Yaani watoto wa Mudi, ushindo watoto wa Mudi wana mambo mawili, aidha bebe na marefa au watumie mambo au kinyemba, lakini wakicheza weupe marefari wakasimamia sheria 1750. Mtoto wa Mudi ana timu mne kaka. Tunaona sasa alivyokutana kitu kizito kule nani Babati kule. Wameenda kukutana na Arajiga kule. Kasimamia sheria yule baba ozi kaka. Yule baba ozi, Arajiga ozi yule. Mimi nimekwambia na kwenye mechi ambayo ya finali, ile ya finali mimi na Black Star akichezesha Arajiga na 100,000 mimi kaka.
Lakini anasema mdogo wako, ndugu yako.
Mdogo wangu mimi. Afu watoto wa Mudi mimi ninapowashangaa. Ndio maana nimekwambia ile mitoto ile kisha kumkunywaga mkangafu haina akili nzuri. Sasa angalia nikiwadufua enzie 5 6 anakwambia mitoto yetu. Sasa mwisho wa siku tarehe 8 njoo ambao jaza sio mtoto wetu jazaminiwa na GSM linanikimbia. Haya, kule kwenye finali ya FA kule. Na mpaka hata Singida Black Star wenyewe amepoza akamwambia wewe umemkimbia kaka wewe. Kwa sababu kama wewe kweli unasema Black Star ni mtoto wangu, njoo wewe ingia finali. Ile mechi mtoto wa Mudi itakuwa shinda, ingia finali. Mwisho wa siku haya, kwa mfano sasa mimi nilipocheza na Coast, kama angeingia Coast pale mtoto wa Mudi asingepita kule kwa Black Star, angepita. Kaniogopa Kasanda, kaniogopa. Ningempigia pila uinome ile, nimekwambia ningesambaratisha benchi zima lile. Ndio maana nimekwambia mtoto wa Mudi, haya msimu anavuna nini? Kombe la CAF kalikosa, kombe la FA kanikimbia kule. Ah, anakwenda kuligombea nini? Hilo kama amelikosa ile kombe la CAF kule ambalo lilikuwa lina hata nani ambayo kulikuwa kuna bingwa mteteze kule. Maana wote walikuwa belekani kwa mgeni, mtoto Mudi mgeni, kombe lile mwenyewe linaelea juu juu tu. Haya, kalikosa kule. Ah, anakuja kukutana kombe la NBC nalo mimi, kombe la FA nalo mimi. Ah, anakwenda aje achukue kombe langu mimi nimkabidhi mtoto wa Mudi yule mwenye timu mbovu yule. Au amesajili wachezaji wengine kaka. Hamna timu mle kaka. Na ndio maana ame naambia acha kuwalisha watoto wa watu matango, hiyo timu ni mbovu. Na tuambie maana kuna hapa watoto wa Mudi utasikiaga hata akishinda kigoli kimoja au akidufuriwa utasikia anaijenga timu. Ushawahi kumuuliza ame mkandarasi anayejenga ile timu ni nani? Ushawahi kumuuliza siku moja? Maana nyinyi najua kina ame nyinyi waga mnakutana nao. Mimi waga sikutani nao.
Kwani si walikwambia wanajenga kweli?
Hey. Mkandarasi ni nani huyo? Mkandarasi gani anayeshindwa kumaliza? Mkandarasi gani kwanza? Huyo mkandarasi waulizeni ni Mchina, Mzungu au Mwarabu? Maana kila siku tunasikia timu inajengwa, timu inajengwa. Kimekuwa kibanda cha mama ntilie na huyo mkandarasi asijenga hicho kibanda kisichoisha kina nani? Hebu muulizeni ame hicho huyo mkandarasi wa aina gani aliyomchukua? Mkandarasi gani anashindwa kumaliza hicho kibanda cha mama lishe? Timu mbovu ile. Nyinyi mimi najua nyinyi unaona, hebu mgeuzie kwa, hebu lione muone kama watu vile, hebu waone kwanza. Kwa bwana Ngwale, mimi najua wale watu wale nyinyi mnakutana nao, mimi sikutani nao. Si kwa lile ame likiwa linazungumza likisema kwamba linajenga timu, muulize mkandarasi anaitwaje na ametokea nchi gani? Maana kila siku tunajenga timu, tunajenga hicho kibanda cha mama ntilie hicho. Kila siku tunajenga timu. Mkandarasi ametoka nchi gani? Tanzania, Burundi, Kenya, Uganda, Ethiopia. Huyo mkandarasi wa aina gani hicho kibanda kisichoisha? Kaka, hamna timu mna kaka. Haya waulize tangia amedufuliwa na Singida Black Star. Waulize sasa hivi wapi? Mjini haonekani, hata kwenye Instagram hawaonekani kule. Wote wamekimbia mjini hawapo. Sio wamerudi na kimbinyiko wale. Maana wale wanaporudi kiwanja ndege pale, kina Ngwale mnaendaga mnawapost kwenye Instagram. Lakini sasa hivi mtoto wa Mudi haonekani. Sijui kaenda sijui kapotea, sijui kaka kapotea kaenda Kongo, maana haonekani mtoto wa Mudi. Sasa mwisho siku anakimbia ile mechi ngapi? Tarehe 15. Alikwambia kuna mechi tarehe 15 nani? Tunakwambia sisi Yanga tarehe 15 hamna mechi mle. Kwa hiyo waambie wajifariji, wasijifariji, lakini mechi tarehe 15 tuingize kikosi ngo, hatuchezi ngo.
Mnakuwa wapi?
Tunakuwa zetu Rwanda kule ndo kucheza na No Sport, wewe hujasikia Yanga kaalikwa kule kwenye mashindano ya nani? Aenda kuzindua uwanja la ino.
Sasa nyinyi ndo mnawakimbia.
Nani mtoto Mudi? Nimekwambia hivi ile timu, yani hata tukasema tupeleke kikosi pale, sifanye hata mazoezi mimi. Kama akadufuliwa na Singida Black Star niweza tena hiyo mechi hiyo. Kama tuamue kwetu tuenda kucheza mtoto Mudi, tunakwenda kubidua benchi zima. Na tunawaomba bodi ya ligi na ni mwamuza we Arajiga aje pale Benjamin Mkapa uone nitakapomkunguta yule. Arajiga.
Mnamtaka huyo huyo.
Arajiga mwenye sheria anayesimamia sheria 18 tena naongeza 50 kabisa. Lete Arajiga, lete toto la Mudi kabla sijamkanda saba pale. Ana timu kutoka wapi kaka? Ndio maana nawaambiaga mtoto wa Mudi anatamba pande zile, pande zetu atambi.
Yule timu tunaonea huruma tena ile mechi ya tarehe 8 ngetia timu pale. Mpaka sasa hivi benchi la ufundi ushalibudulia mbali lile. Sasa waambiani wale bodi ya ligi wajiuzuru afu tuingize timu pale. Mtoto Mudi kama hajafa saba pale na tukabidua benchi zima la nani la ufundi. Hebu angalia mpaka sasa hivi mtoto Mudi amebaki kupiga mikelele pi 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 pi. Muulize. Ndio maana kule msemo anakuambia pi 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 fiu fiu sasa hivi fiu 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 fiu. Hamna kombe, mwambie aje achukue kombe lake ili hapa sasa. Ili mwambie aje achukue kombe lake ili hapa 2024 25 kombe lake ili hapa. Sasa wewe unafikiri kombe la Golden Nivu. Hivyo una mchezaji anaitwa Debora ukachukua kombe la Golden Nivu. Wewe Debora enda kamfunga yule nani anaitwa Mamadu Kamara. Debora kamfunge Mamadu Kamara. Hebu acheni masiala nyinyi. Angalia alivyomuuzia nyago yule nani yule Kamara kakimbia mechi juzi pale. Kamuuzia nyago. Yaani wewe unavomtoa nani? Unavomtoa yule Kamara unamuingiza nani? Unamuingiza nani yule? Alimsalim. Yaani unatoa shati unaingiza pazia. Kaka, angalia alivyoguduliwa kule. Sasa mtu anagongwa na watoto wadogo. Alafu ananitaka mimi baba. Sasa kama mtoto mdogo anakukanda, je, baba atakufanyaje? Kaka, mtoto wa muda tuwezi kuishi nchi kama kambale, baba ndevu, mtoto ndevu, mjukuu ndevu, haiwezekani. Lazima mkubwa aheshimike na mdogo aheshimike. Mkubwa mimi, hatuwezi kuishi kama kambale, baba ndevu, mjukuu ndevu, mama ndevu, dada ndevu. Haiwezekani.